Karibu kwenye chaneli yetu ya Simulizi Zenye Mafunzo, ambapo leo tutaona simulizi ya mwanamke ambaye alikuwa akimtesa mama mkwe kila mume wake anaposafiri. Tuanze simulizi yetu. Katika kijiji cha Matumaini, palikuwa na familia ndogo iliyoishi kwa upendo na amani. Familia hii ilikuwa na Juma, mke wake Mrengo Bahati na mama yake Juma, Bi Heri, ambaye wote walimuita Mama Heri. Juma alimpenda sana mke wake Bahati, na Bahati naye alionyesha upendo na heshima kubwa kwa mama mkwe wake. Walikuwa kielelezo cha familia bora kijijini. Hata hivyo, maisha ya kijijini yalikuwa na changamoto nyingi. Juma, akiwa na ndoto ya kuijengea familia yake maisha bora, aliamua kwenda jijini Dar es Salaam kutafuta kazi yenye kipato kikubwa zaidi. Ulikuwa uamuzi mgumu, lakini Bahati na Mama Heri walimkubalia wakiamini ni kwa ajili ya mustakabali wao mwema. Siku ya kuondoka, Juma alimkumbatia mama yake na kumwambia, "Mama, usijali. Nitafanya kazi kwa bidii na kuhakikisha hupungukiwi na chochote, na kuacha chini ya mikono salama ya mke wangu Bahati." Kisha akamgeukia Bahati, akamshika mikono na kumtazama machoni, alimwambia, "Mke wangu kipenzi, na kuachia maana yangu kubwa na ya thamani kuliko zote duniani, mama yangu. Tafadhali mtunze kama mboni ya jicho lako. Usiruhusu chozi la huzuni limdondoke."
Bahati, huku akibubujikwa na machozi, alimhakikishia Juma, "Usijali mume wangu, mama yako ni mama yangu pia. Nitamlinda na kumtunza kwa moyo wangu wote. Safari njema." Juma aliondoka akiwa na matumaini tele, akiamini ameacha Juma ngome imara ya upendo. Miezi miwili ya kwanza ilipita salama na Juma alikuwa akituma pesa za matumizi na kupiga simu mara kwa mara. Kila alipouliza kuhusu mama yake, Bahati alimjibu kwa maneno matamu, "Mama yuko salama kabisa, anakusalimia sana, tunakupenda na tunakukumbuka." Lakini polepole pole, shetani alianza kuingia katika moyo wa Bahati. Pesa alizokuwa akitumiwa na Juma zilianza kuonekana tamu zaidi. Alianza kuona uwepo wa Mama Heri kama mzigo. Alianza kusema, "Huyu mzee ananipunguzia tu matumizi," aliwaza kimoyomoyo. "Kama si yeye, hizi pesa zote zingekuwa zangu peke yangu." Wivu na choyo vilianza kumtafuna. Upendo na heshima aliyokuwa nayo kwa mama mkwe wake vilianza kuyeyuka kama theluji juani. Alianza kwa kumnyima baadhi ya vyakula vizuri, maana siku ambazo alipika nyama au samaki, alikuwa akimpatia Mama Heri ugali na maharage aliyolala. Mama Heri kwa unyonge wake hakusema neno. Alidhani labda Bahati alikuwa amechoka au alikuwa na mawazo. Alikula alichopewa huku akimwombea mwanaye Juma afanikiwe huko aliko. Kadiri siku zilivyosonga, ukatili wa Bahati uliongezeka. Alianza kumfokea Mama Heri bila sababu. "Wewe mzee hauna kazi ya kufanya, mbona umekaa tu hapo kama gogo? Inuka ukafagie uwanja." Mama Heri akiwa na mwili wake mnyonge kutokana na uzee, alijikokota na kuchukua ufagio. Alifagia huku machozi yakimtiririka. Hakuelewa ni wapi alikuwa amemkosea binti yake huyu aliyempenda kama mwanaye. Mateso hayakuishia hapo. Bahati alianza kumnyima chakula kabisa. Alikuwa akimpa makombo yaliyobaki kwenye sahani yake na wakati mwingine alimlaza njaa. Siku moja mvua kubwa ilipokuwa ikinyesha, Bahati alimpiga Mama Heri na kumfukuza nje ya nyumba akimwambia, "Nenda kalale huko nje na kuku wenzako, hapa ndani unaniletea gundu." Yule mama mzee alijikunyata kwenye kibaraza akitetemeka kwa baridi na njaa huku mvua ikimnyeshea. Alilia kimya kimya akimuita mwanaye katika maumivu. "Juma mwanangu, uko wapi uone mateso ya mama yako?" Wakati wote huo, kila Juma alipopiga simu, Bahati alikuwa mwepesi wa uongo. Alihakikisha Mama Heri hayupo karibu. Kisha alijibu kwa sauti ya upole, "Tuko salama kabisa mpenzi. Hata sasa hivi niko na mama tunakunywa chai, anakutumia salamu nyingi za upendo."
Juma akiwa mbali alifarijika kusikia hivyo. Alifanya kazi kwa bidii maradufu akikusanya kila senti ili arudi nyumbani na kuwashangaza wapendwa wake. Baada ya mwaka mmoja na nusu wa kazi ngumu, Juma alifanikiwa. Alikuwa amepata pesa za kutosha kuanzisha biashara kubwa kijijini na kujenga nyumba mpya. Aliamua kurudi nyumbani bila kutoa taarifa, akitaka iwe surprise.
Alipanda basi la usiku kutoka Dar es Salaam na kufika alfajiri na mapema katika kijiji chao cha Matumaini. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa furaha, akiwazia jinsi mke wake na mama yake watakavyofurahi kumuona na kuona zawadi nyingi alizowabebea. Alifika nyumbani kimya kimya, jua likianza kuchomoza. Alishangaa kuona mlango haujafungwa. Aliingia ndani taratibu ili asiwaamshe lakini nyumba ilikuwa kimya sana. Alipita sebuleni na kuelekea chumbani kwake, lakini kabla hajafika, alisikia sauti ya kishindo kutoka jikoni ikifuatiwa na kilio cha maumivu. Ilikuwa sauti ya mama yake. Moyo ulimwenda mbio. Alikimbilia jikoni na kusimama mlangoni akipigwa na bumbuazi. Hakuamini alichokiona. Mbele yake Bahati, mke wake kipenzi, alikuwa amesimama huku ameshika kikombe cha maji baridi. Chini yake Mama Heri alikuwa ameloa chakachaka akijaribu kuokota vipande vya ugali vilivyotapakaa kwenye sakafu chafu. "Wewe mzee mchawi," Bahati alifoka kwa sauti kali. "Nimekuambia mara ngapi usiguse chakula changu? Leo utakula hivyo hivyo kutoka sakafuni kama mbwa, na usipomaliza hutoki humu jikoni." Juma alihisi damu yake ikichemka na kisha kuganda kwa wakati mmoja. Miguu yake ilikuwa mizito kama imewekewa nanga. Macho yake yaliona giza. Yule mwanamke aliyekuwa akifoka hakuwa Bahati wake aliyemwacha. Huyu alikuwa pepo lenye sura ya mkewe. Mama Heri kwa sauti ya unyonge na maumivu alimjibu, "Bahati mwanangu, nilikuwa na njaa sana, sijala tangu jana." Kabla hajamaliza, Bahati alinyanyua mguu akitaka kumpiga teke, lakini ghafla mkono wenye nguvu ulimshika begani na kumzungusha kwa nguvu. Bahati alipogeuka na kumwona Juma, uso wake ulibadilika rangi. Alipauka kama maiti, maneno yalimkauka kooni na alianza kutetemeka. Macho ya Juma yalikuwa mekundu kwa hasira na machozi. Alimtazama Bahati kisha akamtazama mama yake aliyekuwa chini akiwa amekonda, mchafu na mwenye vidonda. Picha ile ilimchoma moyo wake kama kisu cha moto. Alimwachia Bahati na haraka akainama kumuinua mama yake. Alimkumbatia kwa nguvu huku akilia kama mtoto mdogo, "Mama, mama yangu, nisamehe mama, nisamehe mimi mwanao niliyekutelekeza." Mama Heri alipogundua ni mwanaye, alilia kwa sauti, mchanganyiko wa furaha na uchungu. "Juma, mwanangu umekuja, Mungu amesikia kilio changu." Juma alimbeba mama yake kama mtoto mchanga na kumpeleka chumbani kwake. Alimuweka kitandani kisha akamgeukia Bahati aliyekuwa amesimama sebuleni akitetemeka. Kwa sauti tulivu lakini iliyojaa maumivu na ghadhabu, Juma alisema, "Bahati, nilikuachia amana, nilikuachia hazina yangu, nilikukabidhi moyo wangu kupitia mama yangu, lakini wewe umeisaliti amana yangu. Umemtesa na kumdhalilisha yule aliyenileta duniani. Mume wangu, nisamehe, shetani aliniingia.
Mume wangu, nisamehe, shetani aliniingia. Bahati alijaribu kuomba msamaha. Shetani? Juma alimkatisha kwa ukali. Shetani gani anayekufundisha kumnyima mama chakula? Shetani gani anayekufundisha kumpiga na kumlaza nje kwenye baridi? Hapana Bahati, huu si ushetani. Huu ni ukatili uliotoka ndani ya moyo wako mweusi. Alichukua begi la Bahati akatupa nguo zake ndani na kulifunga. Akamkabidhi na kumwambia, hapa kwangu hakuna nafasi ya mwanamke asiye na moyo wa utu. Rudi kwenu, labda wazazi wako watakufundisha tena maana ya ubinadamu. Maana asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Bahati alilia na kupiga magoti, lakini Juma alikuwa ameshafanya uamuzi. Alimtoa nje na kumfungia mlango. Juma alimtunza mama yake kwa upendo mkubwa. Alimpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu na polepole afya na furaha ya Mama Heri vilianza kurudi. Kijiji kizima kilipata habari za ukatili wa Bahati na akawa gumzo na mfano mbaya kwa kila mtu. Hakika hadithi hii inatufundisha masomo kadhaa muhimu ambayo ni heshima kwa wazee. Kuwaheshimu wazazi na wakwe ni jukumu la msingi. Mateso na dharau kwao ni dhambi kubwa inayoleta laana na majuto. Amana ni deni. Unapokabidhiwa jukumu au mtu, hiyo ni amana. Kuisaliti amana ni kuvunja uaminifu
Ambao ni nguzo ya mahusiano yote. Ukweli hujidhihirisha. Kama mithali isemavyo, mficha maradhi, kifo humuumbua. Uongo na ukatili unaweza kufichwa kwa muda, lakini siku zote mwisho wake huwa ni aibu na ukweli hujulikana. Matendo yana matokeo. Bahati alivuna alichokipanda. Upendo huzaa upendo, na ukatili huzaa maumivu na upweke. Alipoteza mume aliyempenda na familia nzuri kwa sababu ya choyo na roho mbaya. Tusisahau kamwe kwamba wazazi ni baraka na kuwatunza katika uzee wao ni heshima kubwa na chanzo cha baraka nyingi maishani.
Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Naomba usubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziachia. Asanteni sana, tukutane kwenye simulizi nyingine.